Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Kishki TV, ni kwa mara nyingine tena tunarudi katika kipindi chetu cha darsa ya Bulughul Marami hapa hapa Kishki TV, na katika kumbukumbu yetu, kama uko nasi sambamba siku zote, tuko hadithi nambari 158 mpaka sasa, na leo ndio tunasoma hadithi ya 158. Ni kuombe tuwe sambamba nami kuanzia mwanzo wa darsa hadi mwisho wa kipindi insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa li Abi Dauda min hadithi Abdillah bin Zaid radiyallahu anhuma annahu qala: ana ra'aytuhu, yani al-adhan, wa ana kuntu uriduhu, qal faqim anta, wa fihi dha'fan aidha. Kutoka kwa Abi Daud kwa hadithi aliyosimulia Abdullah bin Zaid, Allah awe radhi nao yeye na baba yake, hakika amesema, ana raaituhu, mimi nimeiota hiyo adhan, yani al-adhan, wa ana kuntu uriduhu, nami nilikuwa natamani angalau niwe ni muadhini. Qala, Mtume akamwambia, faaqim anta, wewe simama katika kukimu swala na si kuadhini. Wa fihi dha'f aidan, na katika hadithi hii kuna udhaifu kama ilivyo kwa Abu Daud nambari 514. Darajatul hadith, alhadithu hasanun, hadith ni iko katika daraja la hasan, na hasan ni katika majumla ya hadithi dhaifa. Alhadithu fihi isnad Muhammad bin Amr al-Waqifi, kuna Muhammad bin Amr ibn Umar al-Waqifi wa huwa dhaif. Huyu bwana ni katika jumla ya wapokezi madhaifu. Dhaafahu Ibn al-Qattan, amemdhoofisha mwanachuoni Ibn al-Qattan, wa Ibn Ma'in na Ibn Ma'in, wal Baihaqi na Ibn al-Baihaqi, waqala waqa fi sanadihi wa matnihi ikhtilafun, imetokea katika sanadi yake na matni yake khilafu ya wanawachuoni wa hadithi. Walahu tariqun ukhra akhrajaha Abu Sheikh an Ibn Abbas. Hadithi hii ina njia nyingine ambayo amefanyia takhriji Abu Sheikh Ibn Abd kwa hadithi ya Ibn Abbas. Wa isnaduhu munqati', na sanadi yake ni munqati, li'annahu min riwayati al-Hakam, ni katika jumla ya riwaya za Hakam an Muqsim an Ibn Abbas, kutoka Muqsim kuja kwa Ibn Abbas. Wa hadha min alhadithi allati lam yasmauha al-Hakam min Muqsim, na hii ni jumla ya hadithi ambazo hajazisikia Hakam kutoka kwa Muqsim. Lakin hasana alhadith Ibn al-Abd al-Barri, amehasinisha hadithi hii Ibn Abd al-Barri kama fi Talkhis al-Habir, kama ilivyo katika Talkhis al-Habir juzu ya kwanza ukurasa 209. Wa hasanahu al-Hazimi kama fi diraya li Ibn Hajar, wa hasanahu Ibn al-Mulaqqin. Wa rawa al-Bayhaqi fi al-khafayat an Abdullah bin Zaid, ameipokea al-Baihaqi katika al-khilafiyat, hadithi ambazo wanaochuoni wamekhtalifiana, kutoka kwa Abdullah bin Zaid. Faqala alamuhunna Bilal, allimuhunna Bilal. Kunayo neno ambalo limetolewa katika matni tuliyoisoma, allimuhunna Bilal, hayo maneno uliyoyaota mfunze Bilal. Qala fataqaddamati faamarani an uqim, akasema nikatangulia, akaniamrisha nitikimu swala. Faaqamtu, nikakimu swala. Wa isnaduhu sahih, sanadi hii ndio sahih, kama fi dirayati lilhafidh ibn Hajar, kama ilivyo katika diraya ya Alhafidh ibn Hajar juzu ya kwanza hadithi nambari 115. Sasa tupate ahkamu tunazozijifunza kupitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Abdullah bin Zaid al-Ansari huwa alladhi ra'a al-adhan fi al-manam. Huyu Abdullah bin Zaid ndiye aliyeota ikiwa kunatamkwa maneno ya adhan katika usingizi. Wa akhbara bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndiye akaenda kumsimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa aqarrahu hukman shar'iyyan, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kupitisha hukumu ya kisheria kwamba hii ni adhan, Allah ameamua kutufahamisha kupitia ndoto zako. Wa sha'iratan islamiyatan kubra, na pia adhana ikawa ndiyo alama kubwa katika alama za Uislamu. Jambo la pili tunalojifunza kupitia hadithi hii, an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lam yarudda hujjatahu bidhalika wa lam yunfiha, hakupinga hoja ya Abdullah ibn Zaidi kwamba yeye alitamani awe ni muadhin na wala hakumkubalia. Wa inama qala alayhi salatu wassalam yakfiki liqamatu faaqim anta, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia wewe inakutosha kukimu swala, sasa na kuanzia sasa hivi wewe kimu swala. An-nabiy sallallahu alaihi wasallam qaddama al-maslahata al-amma ala maslahati al-khassa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliianisha na kulinganisha kukimu swala kwa Abdullah ibn Zaid kuna maslahi, lakini maslahi yake yanaishia kwake tu peke yake. Ama kuadhini Bilali na kupaza sauti watu wengi wakasikia ni maslahi na yanakuwa ni makubwa, yanahusu jamii kwa ujumla kuliko na Abdullah bin Zaid alikuwa atapata thawabu kwa kuadhini, lakini Bilali kuadhini ni muhimu zaidi kuliko kuadhini Abdullah bin Zaid, kwa sababu Bilali ndiyo anayefaa zaidi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatanguliza maslahi ya jamii kunako na maslahi ya mtu binafsi. Fa Abdullah bin Zaid lahu haqqun fil adhan, Abdullah alikuwa na haki kwa sababu yeye ndio aliyoyaota yale maneno na akawa ni mwenye kuyasikia moja kwa moja kupitia ile ndoto. Wa qiyamuhu bihi maslahatun khassa bihi, na yeye kuitekeleza ile adhana thawabu zitakuwa zinamrejea yeye na ni maslaha binafsi. Wa qiyamu Bilali bihi maslahatun amma, ama Bilali kuadhini kwa sababu sauti yake inatangaa na inaenda mbali zaidi, itawafikia watu wote, ni maslahi ya jamii. Mtume sallallahu alaihi wasallama alimtanguliza Bilal lihusni sautihi, kwa ule uzuri wa sauti wake, wanadawatihi, na yeye ni mpaza sauti zaidi. Faqaddamaha, akawa ni mwenye kutanguliza maslahi ya amma ya jamii kunako na maslahi ya mtu binafsi. Walihadha qala alayhi salatu wassalam li Abdullah bin Zaid qum ma'a Bilal. Na hivyo ndivyo tunakuta Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Abdullah bin Zaid qum ma'a Bilal, qimu na simamia hili jambo pamoja na Bilal, faalqi alayhi ma raaita, na umfunze na umwelimishe kile ulichokiota, fa innahu anda minka sauta, kwani yeye ni mpaza sauti zaidi kuliko hata wewe, sauti yako haiendi mbali. Rawa Tirmidhi, Alimamu Tirmidhi amepokea hadithi hii nambari 189. Fa fi hadha taqdimu almaslahatu al'amma, kupitia maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna kutangulizwa maslahi ya jamii ala almaslahati alkhasa, kunako na maslahi binafsi, wa annahu min as-siyasati shar'iyyati alhakima, na kufanya hivi ni katika siasa ya kisheria iliyo na hikma zaidi na iliyo na natija nzuri zaidi. Ndugu mtazamaji, jambo lingine tunalojifunza kupitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, jawazu an yaquma bil adhani wahid, inafaa na inajuzu kuadhini mtu mmoja. Wayaquma bil iqamati ukhra, akasimama adhana akaadhini mtu mwingine, akaja kukimu mtu mwingine. Wa huwa madhhabu aljumhur kama taqaddam, na haya ni madhhabu ya jumhur kama ilivyotangulia. Inafaa kufanya hivyo. Hirisu sahaba radiyallahu anhu ala fi'li alkhair, masahaba walikuwa wanapupia kufanya khairi, watasabukihim ilaihi, na walikuwa wanashindana kufanya khairi. Fahum au awwalu man tanaluhu hadha alaya, na hawa ndio ambao wanaguswa moja kwa moja na aya alivyosema Allah tabaraka wa taala, Ulaika alladhina yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun, hawa ndio wale ambao wanashindana kufanya kheri na kunako na hiyo kheri ni wa mwanzo kabisa. Fadlu al-adhan wa tanafusi al-sahaba bilhusuli ala al-qiyam bihi, fadhila ya adhana na kuwa masahaba walikuwa wanashindania kupata thawabu hizo. Faqad jaa fi al-Bukhari, imekuja hadithi kwa Bukhari nambari 615 wa Muslim nambari 437, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuhusu fadhila za adhan, lau ya'lamu nnasu, lau watu wangelijua ujira na thawabu zinazopatikana na fadhila zinazopatikana kwa kutoa adhana, ma fi nida, kunako na adhana, wasafi alawwal, na kuhudhuria msikitini safu ya kwanza, thumma la yajidu illa an yastahimu alayhi, kisha wakawa hawajapata kuitekeleza adhana na kufika safu ya kwanza isipokuwa kwa kugombania, lastahamu alayhi, wangeligombania hiyo adhan na wangeligombania safu ya kwanza kulingana na ujira na thawabu uliokuwa mkubwa. Fihi muraatu almasalihu alkhassa, pia kuna kuchungwa maslahi binafsi, idha lam tukhillu bil masalihi alama, kama hayo maslahi binafsi hayakuharibu maslahi ya jamii. Fa inna nabiyya sallallahu alayhi wasallam adhina lahu fil iqama riayatan lihaqihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimruhusu yeye awe anakimu tu kwa kuchunga takwa lake binafsi au kuhitajio lake binafsi, na yeye apate thawabu. Wa qiyamuhu biha la yukhillu bimaqsudi aliqama, na yeye kuisimamia ile iqama pamoja na kwamba hana sauti kubwa ya kupaza mpaka watu wengine wasikie, basi hilo kwake limefanya nini? Haliwezi likapoteza maslahi ya jamii. Fama hiya illa i'lamu lilhadirin, haikuwa isipokuwa ni kuwajulisha waliopo, biqiyami sala, kwa kusimamia sala au kwa kukimu kwa ajili ya watu wa swali. Fala tahtaju ila sautin alin kal adhan, hilo halihitaji kupata sauti inayopaa zaidi kama ilivyo katika adhan. Ndugu mtazamaji, tusome hadithi hii nyingine ifuatayo. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almuadhdhinu amlaku bil adhani wal imamu amlaku bil iqama. Rawahu Ibn Adi wa dha'afahu walil Baihaqi nahwuhu an Ali radhiyallahu anhu min qawli. Kutoka kwa Abi Huraira, Allah amwiye radhi, amesema Mtume wa Allah ateremshe rehma juu yake na amani, waadhini ndio wanaoamiliki adhana, ama imamu ndiye anayemiliki kukimiwa sala. Amepokea Ibn Adi na ameidhoofisha na Al-Baihaqi mfano wa hadithi ya Ali radhi Allah ziwe juu yake. Alhadithu darajatuhu alhadithu dhaif, hadithi ni dhaifu. Qala fi talkhis tafarrada bihi Shariku, hadithi hii ameipokea Sharik peke yake. Qala al-Baihaqi walaysa bimahfudhun, huyu si mtu ambaye anajulikana. Rawahu Abu Sheikh min tariqi Abil Jawza, ameipokea Abu Sheikh kutoka kwa Abil Jawza an Ibn Umar wa fihi Muariku ibn Ubad, na kwenye riwaya kuna Muarik ibn Ibad wa huwa dhaif, na huyu bwana ni dhaif. Rawahu al-Baihaqi an Ali mawqufan, ameipokea Baihaqi kutoka kwa Ali na ni mawquf, hadithi mawquf. Qultu muariku bidhammi al-mimi ba'daha ayn muhmala thumma alifun thumma ra wa akhiruhu kafun. Mufradat alhadith, maneno mageni yaliyotumika kwa hadithi. Amlaku bil adhan fahuwa ahaqu bihi, yeye ndiyo mwenye haki zaidi. Wa waqtuhu maukulun ilaihi, na kujua wakati wake yeye ndiyo mwenye kutegemewa. Lianahu al-aminu alayhi, yeye ndiyo ambaye ni mwenye kutunza hiyo wakati. Amlaku bil iqama, al-imamu amlaku bil iqama fal imamu ahaqu biha fala yuqimu al-muadhdhin illa bil ishara. Muadhini haadhini hakimu swala isipokuwa kwa kuashiriwa na imamu, sasa nimeshafika Nataka kuswalisha hasa mpaka atakapoambiwa na imamu ndipo atakimu swala. Ndugu mtazamaji, tuende mapumziko mafupi alafu kisha tutaendelea insha Allah. Naam, mpenzi mtazamaji, baada ya mapumziko mafupi tunarejea tena katika darasa yetu. Mafunzo tunayopata kupitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Almuadhdhin mawkulun ilayhi tahari dukhula alwaqt. Muadhini ndiye ambaye anategemewa kuhusu kuchunga kuingia wakati wa kuingia swala na yeye kutoa adhana. Wa huwa al-aminu alayhi, na yeye ndiyo ambaye anaaminiwa juu ya hilo. Fa muraqabatuhu wa dukhuluhu manutatun bihi, kuchungwa kwa wakati na kuchukuliwa ndio imeingia wakati inaegemezwa kwake yeye. Warajiun amruhu ilayhi, na jambo la mambo ya adhana yanayohusu adhana anaulizwa muadhini. Ama liqamatu fa amruha rajiun ila al-imami, ama kukimiwa sala tutarejea kumuuliza imamu, sasa tukimu sala au tusubiri kidogo. Fala yuqimu almuadhinu illa baada isharati, hatotakiwa kukimu muadhini mpaka kwanza imamu amfahamishe, bwana sasa tusimame tuswali, kwa sababu yeye ni kiongozi, tunatakiwa tumheshimu na kauli yake inatakana itekelezwe. Qiyamu almaamumina ila salati warada fihi ma jaa fi al-Bukhari, kusimama maimamu kwenye safu waswali imekuja juu ya jambo hilo hadithi iko kwa Bukhari nambari 637, Muslim nambari 604. Idha uqimati salati fala taqumu hatta taruni, itakapokimiwa sala msisimame kupanga safu mpaka mnione. Amma shuruu almuqimu fil iqama, ama kuanza mwenye kukimu sala, fafihi hadithu Jabir bin Samura fi Muslim, kuna hadithi ya Jabir bin Samura ambayo iko kwa Muslim nambari 606, anna Bilalan kana la yuqimu hatta yakhruja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inasema kwamba Bilali alikuwa hakimu swala mpaka aone Mtume sallallahu alayhi wasallam ameanza kutoka nyumbani kwake. Kwa hiyo hapa inaonesha kwamba Bilali alikuwa anamfuatilia Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka au la. Akiona ameshatoka hapa sasa ndipo anakimu swala. Dhahirul hadithi al-awwal anna al-muqima yuqim, dhahiri ya hadithi kwamba muqimu mwenye kukimu swala ni anakimu, wa illam yahdhuru an-nabiy, wa illam yahdhura an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hata kama hakuhudhuria Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa dhahiru al-hadithi thani, dhahiri ya hadithi ya pili, annahu la yushra'u fil iqamati hatta yakhruja min baitihi wa yarahu, inaonesha kwamba alikuwa haanzi kukimu swala mpaka muone Mtume sallallahu alaihi wasallam ashaanza kutoka ndipo anaanza kukimu. Wajamaa alulamau baina alhadithaini bi anna Bilalan yarqubu waqta khuruji nabii sallallahu alaihi wasallam. Wamejumuisha hadithi mbili wanawachuoni wakasema kwamba Bilali alikuwa ni mwenye kufuatilia na kuchunga, je, Mtume ameshatoka au bado? Akishaona ndio ameshatoka, kulingana na kwamba nyumba yake ilikuwa iko jirani na msikiti, basi akimwona huyo anakuja na yeye ndio anaanza kukimu swala. Fa idha raahu shar'a fil iqama, anapomwona ndipo anaanza kukimu swala. Kabla an yara ghaliban nas, kabla hata watu wengine hawajageuka kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma idha raahu qamu ila sala, kisha atapowaona Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshasimama kusimama kuswali, naye anaingia mbele anawaswalisha. Kuna khilafu ya wanawachuoni hapa. Qala fil Mughni, imesema katika Mughni, yustahabu an yaquma almaamuma ila sala, ni sunna au inapendeza kusimama maamuma kwenye kuswali, inda qauli almuadhdhin, Anaposema muadhini, kwa maana mwenye kukimu swala, qad qamati sala, qad qamati sala. Qala Ibn al-Mundhir ajma ala hadha ahlul haramain, wamekubaliana juu ya masala hii wanawachuoni wa Makka na Madina. Waqala Shafi'i, al-Imam Shafi'i naye anasema yaqumu idha faragha al-muadhdhin min al-iqama, mtu aliyekuja msikitini kuswali atasimama kupanga safu aswali atapomaliza mwenye kukimu sala. Waqala Abu Hanifa, na al-Imamu Abu Hanifa anasema yaqumu idha qala hayya ala sala, mwenye kukimu atapoanza Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala sala, hayya ala alfala. Hapa kwenye hayya ala sala ndipo yule aliyokaa aliyokuja kuswali anaanza kusimama kupanga safu. Wala yustahabu indana, na wala si haipendezi kwetu sisi Alhanabila, wanawachuoni wa madhhabu ya Hanabila, an yukabbira al-imam, kusoma takbira imamu ya kuhirimia swala, illa baada faraghi al-muqim, isipokuwa baada ya mwenye kukimu kumaliza al-iqama, kukimu swala. Wala hadha jullu al-a'imma fi al-amsar, na kauli hii ndiyo ambayo wameifanyia kazi kundi kubwa la wanawachuoni katika miji. Wama nukila anil imami Abi Hanifa, na ama kile kilichonukuliwa kwa Imamu Abu Hanifa kwamba tutaanza kusimama kupanga safu atapofika mwenye kuadhini kwenye hayya ala sala, innahu yukabbiru idha qala almuqimu qad qamati sala, atasoma imamu takbira ataposema imamu qad qamati sala, maamuma ataposema muadhini qad qamati sala. Fahadha qawlu ghairu sahih, kauli hii si sahihi fil madhhab, katika madhhabu yenyewe ya Abu Hanifa, bal as-sahih wal mufta bihi indahum, bali kilicho sahihi na kinachotumika kutolea fatwa katika madhhabu ya Abu Hanifa karai al-jumhur, kama rai ya jumhuri kwamba atasema Imam Allahu akbar takbira ya kuhirimia swala baada ya mwenye kukimu kumaliza kukimu swala. Waqala Malik fi al-Muwatta, al-Imam Malik amesema katika kitabu chake al-Muwatta, lam asma fi qiyami nnasi hina taqumu salata haddan mahduda, sijapata kusikia kusimama watu patakapokuwa wanataka kusimama kuswali kuwe na kikomo maalumu au kuwe na tamko maalumu ambalo linatumika. Ikifika mwenye kukimu swala kwenye tamko hili ndio watu wanatakikana wasimame. Muda wowote unaweza kusimama, iwe mwanzoni mwa ikama, iwe katikati mwa ikama, iwe atakapomaliza kukimu. Ili muhimu ni kwamba wewe unatakikana ukimu, usimame katika safu kabla ya imamu kuhirimia swala. Illa in anni ara dhalika ala taqati nnas. Imam Malik anasema mimi naona hilo ni kulingana na uwezo wa watu, mwingine mwepesi kusimama, mwingine mzito, halumma jarra. Fa inna minhum athaqil wal khafif, katika waumini waliohudhuria msikitini kuna yupo mzee mtu mzima, kuna yupo kijana, kuna yupo mgonjwa, na hali kadhalika kuna yupo mlemavu, kuna yupo mzima. Kwa hiyo ni kulingana na hali za watu walivyo, ataanza kusimama pale atakapokuwa imekimiwa, na pia hilo linalingana na uwezo wake. Waqad taqaddama fi hadithi Abi Qatada, maelezo yameshatangulia katika hadithi ya Abi Qatada, idha uqimatis sala fala taqumu hatta taruni, itapokimiwa sala msisimame mpaka mtaponiona. Fahuwa yufidu anna qiyama nnasi ila salati manutun bi ru'yati al-imami muqbilan ilaiha. Hii inaonyesha kwamba kusimama watu kwenye safu kwa ajili ya sala imeegemezwa kwa kumuona imamu sasa tayari amesha simama au ameshafika kwa ajili ya kutuswalisha. Ndugu mtazamaji, tusome hadithi nyingine katika mlango huu. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yuraddu ad-du'a bayna al-adhani wal-iqama, rawahu an-Nasa'i wa sahahahu Ibn Khuzaimah. Kutoka kwa Anasi, Allah amwie radhi, amesema, anasema Mtume wa Allah hairejeshi dua baina ya adhana na kukimiwa swala.
Ameipokea hadithi hii Nasai na ameisahihisha Ibn Khuzaima. Daraja la hadithi hii alhadithu sahih, hadithi ni sahihi. Rawahu Ahmad, ameipokea Imam Ahmad hadithi nambari 11790 na Abu Daud hadithi 521, Tirmidhi hadithi 212. Wasahahu kama sahahu Ibn Hibban, amesahihisha kama alisahihisha Ibn Hibban juzu ya 4 ukurasa 594. Wadhaya. Qala al-Albani, mwanachuoni wa zama hizi, na al-Albani anasema fihi Zaidul al-Ami dhaifu. Katika riwaya hadithi hii kuna Zaidul Ami ni dhaifu, walakin alhadithi jaa min tarikhi ukhra sahiha, lakini hadithi hii imekuja katika njia nyingine sahihi. Wa rijaluha kulluhum thiqat, na wapokezi wote wa hadithi hii ni mathiqa. Sasa mafunzo tunayopata kupitia hadithi hii, anna dua baina al-adhan wal iqama la yarudduhu Allah ta'ala, dua itakapoombwa tokea muda wa alivyokimu alivyoadhini mpaka hadi kufika kukimiwa sala, Allah ataipokea, hairejeshi, bali yakbaluhu min fadlihi wa karamihi, Allah anaikubali kwa fadhila zake na ukarimu wake Allah jalla wa ala. Istihbabu dua fi hadha alwaqt, ni wakati ambao inapendeza kumwomba Allah tabaraka wa taala. Katika nyakati muhimu za kumwomba Allah ni baina ya adhana na kukimiwa sala. Waghtinamu nafhata aluluhiyya alilahiyya, na kutumia ile chansi ya wakati wa mapokezi ya Allah walkarami arrabbani, na ukarimu wa Allah jalla waala. Laalla sababu fi qabuli aldua fi hadha alwaqti alfadil, huenda sababu ya kuitikiwa dua katika huu wakati mbora, anna muntadhira salati fi salah, kwani mwenye kuingojea swala anajumuishwa pia na yeye yumo katika swala. Fa huwa inda Allahi taala fi salah, kwa Allah anahesabika kwamba yuko ndani ya swala. Wa dua fi salah la yurad, na dua iliyoombwa ndani ya swala hairejeshwi. Faqad jaa fi al-Bukhari, imekuja riwaya kwa Bukhari nambari 647, Muslim nambari 362, min hadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume wa Allah anasema, la yazalu ahadukum fi salah, hatoacha kuandikiwa mmoja wenu yuko katika swala, maadamati salatu tahbisuhu, muda wa kuwa swala ndiyo ambayo imemweka hapo msikitini, inamzuia kuondoka kwenda nyumbani. La yamna'uhu an yanqaliba ila ahlihi illa sala, hakuna kinachomzuia yeye kuondoka na kuelekea nyumbani kwake isipokuwa kungojea swala nyingine. Mtu huyu aliyobakia msikitini kwa staili hii anahesabika kwamba anaswali na analipwa ujira kama mtu anayeswali, hata kama amekaa tu bila ya kufanya chochote. Kitendo cha yeye kudhamiria na kunuilia kwamba anaingoja swala inayokuja, yeye anajumuishwa pia anaswali katika hali hiyo. Allahu akbar! Hizo ni fadhila za Allah juu yetu, ndugu zangu Waislamu. Jambo lingine tunalojifunza, istihbabu taqaddum ila almasjid, inapendeza kuwahi mapema msikitini, litahasili hadha alwaqti walijtihad fi, na kupata fadhila za wakati huu na kujitahidi ndani ya huo wakati. Jambo lingine, qayidat au qayyadat alahadithu hadha ad-du'a bi annahu idha kana biithmin au qati'ati rahmin, imefunga hadithi hii isipokuwa yule ambaye atakuwa na dhambi au ana kukata udugu. Fahadha ihtidaun fi du'a, isipokuwa mtu atakayeomba dhambi au kukata udugu, huyu atakuwa amefanya uadui katika dua. Bi ya'thamu sahibahu, na katika dua yake hiyo atakayoomba ndani ya baina ya adhana na iqama, muda wa kuwa anaomba dhambi au anaomba kukata udugu, haitoitikiwa na kwamba anapata dhambi je kufanya hivyo. Wala yuqbalu duauhu, wala dua yake haitokubalika mbele ya Allah tabaraka wa taala. Qala Ibn al-Qayyim fi al-Jawab al-Kafi, anasema Ibn al-Qayyim katika kitabu kijulikanacho kwa jina la al-Jawab al-Kafi, ad-du'a min aqwa al-asbabi, dua ndugu zangu watazamaji ni katika sababu madhubuti. Falaisa shay'un anfa'u minhu, hakuna kitu ambacho kinaweza kikamfaa mtu zaidi. Famata al-ulhima al-abidu ad-du'a, mja atakapokuwa amepewa muono Wa kuionea muhimu kuomba dua, basi husilatil ijaba, mtu huyu atakuwa ni mwenye kuitikiwa na Allah tabaraka wa taala. Waqala Sheikh Taqiyuddin, min adabi du'a athanaa ala Allah taala, miongoni mwa adabu za dua ni mtu kuanza na kumtukuza na kumsifu Allah tabaraka wa taala. Wassalatu ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fadua min ablaghi alasbab aljalbi almanafi wa dafi almadar, dua ni katika mambo ya upeo wa juu katika kujiombea na kujipatia manufaa na kujikinga na kujizuia na madhara. Wayustahabu ikhfa'u dua, ni vyema dua zikawa ni za kuomba kwa kuficha na pasipo kuitangaza na kuwasikilizisha watu unachokiomba. Fahuwa ablaghu fi tadarru'i, kwa sababu kitendo cha kuomba kwa siri bila yeyote kujua, hiyo inaonyesha wewe ni mnyenyekevu zaidi. Wa aqrabu lilikhlas, na pia inaonyesha kwamba wewe wamtakasia Allah din ibada hiyo ya dua zaidi kuliko vile utakapoomba watu wengine wakasikia au mkaomba kwa pamoja, kwa sababu dua asili yake inabidi yawe ni mazungumzo ya siri baina ya mja na Mola wake Jalla Jalalu. Ndugu watazamaji, hiyo ilikuwa ni darsa ya Bulughul Marami hadithi nambari 160, na biidhnillahi tabaraka wa taala tutaanza hadithi nambari 161 kipindi kinachofuata. Allah atupe taufiki panapo na uhai na afya njema wote. Allah aturuzuku afya njema na siha njema katika dini yetu, mili yetu, dunia yetu, familia zetu. Allah atupe siha, na pia Allah atujalie ni wale wenye kuhifadhiwa kuliani, kushotoni, mbele, nyuma, juu na chini. Allah awe ni mwenye kutupa ulinzi wake popote tuendako, usiku na mchana, na pia Allah atubariki katika mambo yetu yote. Nasallallahu tabaraka wa taala an yarzuquna fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin wa ila liqa.
Kishki TV, nuru ya dini yako.